Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Oi, yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika siku hii ya leo. Ni siku nyingine na saa nyingine, tunaangalia vitu vilivyotokea katika mpira wa miguu, yani habari za michezo, burudani, kandanda, football, zote lugha za mpira. Leo mimi naitwa Fabric Sharon Aloni katika YouTube channel yako Studio za Vumbua TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Baada ya mchezo uliochezwa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, Yanga Sport Club walivyopigwa na mnyama Simba Sport Club katika dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Simba wakiwa ni wenyeji wakimpiga Yanga magoli 2-0. Pale mchezaji wao ambaye anaitwa Fiston Mayele anayeongoza safu la ushambuliaji wa Yanga Sport Club kushindwa kuwika kwa mtoto mdogo ambaye anaitwa Ally Salim, mchezaji wa Simba golikipa namba 3 ambaye aliweza kuwasimamisha na kuonesha mafuadi wa Yanga Sport Club akiwemo Kennedy Musonda, huyu Fiston Mayele na wachezaji wengine akina Morocco, akina Bernard Morrison na wachezaji wengi waliingia kipindi cha pili kama vile Kisinda. Sasa Fiston Mayele amkabidhi milioni 10 huyu dogo ambaye anaitwa Ally Salim. Hii habari ikoje? Habari hii iko hivi, yani baada ya Simba Sport Club kumpiga Yanga, kabla mpira viongozi wa Simba Sport Club walimwahidi huyo mchezaji ambaye anaitwa Ally Salim kama atatoka na screen sheet ya kutofungwa na goli lolote katika mechi hiyo ya watani, basi atakabidhiwa milioni 10 taslimu hela ya Tanzania. Lakini baada ya hapo ilikuwa kama ndoto au kama sanda kalawe kwake pale ambapo alifanikiwa kulamba milioni 10 baada ya kuwafanya kina Fiston Mayele washindwe kufunga magoli. Ndio maana kwenye kichwa cha habari inafahamika hivyo kwamba Fiston amkabidhi, sababu mashuti yake hayakuweza kumtikisa jamaa au mdogo wetu kufanya kukosa hizo hela. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Habari nyingi na comment nyingi ziweke chini ya kideo hiki, alafu habari zingine uweze kushare za Vumbua TV wengine waweze kuzipata. Asante sana.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.